Sasa kwa Branham. Yaani nakwambia William Marrion Branham ametoka kwenye maombi, amefunga siku 3. Anaingia katika ibada namna hii. Akiingia anasema good morning friends. Habari za asubuhi marafiki. Hakuna mtu amenyanyuka. Ni magongo yanaokotwa, ni kelele, ni uwepo wa Mungu, mapepo yanalipuka. Yaani wanakusanya watu walikuja hawajawekea mikono wameshapona. Hiyo ndio nguvu inatakiwa iendeleze kanisa leo. Sio watu wanaolalamika tu, shetani ameniweza, shetani ameniweza. Unafanya nini hapo shetani amekuweza? Toka. Sisi ndio tunatakiwa tumweze shetani, sio shetani atuweze sisi. Kuna hiyo. Turudi katika msingi wa Kristo. Msingi wa Kristo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa la Yesu lilianzia siku ya Pentekoste chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanapendwa popular demand, kupendwa na watu. Kupendwa na watu hakusaidii. Wanaweza kupenda watu wengi na ukaenda kuzimu. Inatakiwa tukubalike mbinguni, atufungulie roho ya nguvu zidhihirishe duniani Yesu yupo. Eti mtu akisikia sio unaimba vizuri, imetosha. Haitoshi. Nenda zaidi hapo, mshushe Mungu duniani. Lengo la kuimba ni kumshusha Mungu duniani. Wana wa Asafu walimshusha Mungu duniani mpaka makuhani wanashindwa kufanya kazi. Inabidi hapo ikipigwa ibada ya uimbaji watu wanatubu. Mpaka mchungaji kwa hiyo kupata kazi kuendesha ibada. Nguvu za Mungu wepo hivi. Sio uwepo kujifanya. Kuna watu je wanajirusha chini mpaka wanajiangusha ni kuwepo kujifanya mpaka baadaye anaambia tunyanyuke. Tunyanyuke tukakae. Naona aibu kunyanyuka peke yangu. Nguvu ya Mungu ikija haitoi taarifa, ila wanaoipata wanajua kwamba hii ni nguvu ya Mungu. Yaani ikija haitoi taarifa. Attention nakuja, hamna. Ila watu wanajua hapa nguvu ya Mungu imeshakuja. Na hiyo ndio inayotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani kukua kiroho, tamani kufikia nguvu za Mungu, tamani kupata nguvu za kunyakuliwa, tamani moyoni mwako. Na hiyo ndio njia pekee ya ushindi. Usikubali kuwa Mkristo wa hovyo. Shetani atakuchezea, maji atakuchakaza, utaishi maisha yasiyo na faida. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka hapo kuna watu wamegundua wa kutengeneza, wanagundua tengeneze nini, waliovuka laini anagundua hapa mbingu sina, wa mbinguni anagundua hapa ninayo. Lakini maandiko yanasema maadamu unapumua kuna neema kwa ajili yako. Unaweza siku moja usisikie tena. Yuko ndugu mmoja alikuwa analewa sana kule juu. Siku moja kana yumba yumba amelewa na akagongwa na gari akafa hapo hapo. Ndugu alienda kuzika. Yuko bwana mmoja alikuwa mzinzi hapo Sovetini, akakutana mwenye mali akapigwa nondo akafa. Kwa hiyo dhambi mshahara wake ni mauti. Hiari mwenyewe kuacha dhambi mwenyewe. Unajua kuna watu wanaogopa watu na wanajua wanaishi maisha ya kuishi kuonekana mbele za watu sio mwenye dhambi. Mungu akikujua mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi tu. Ningekuwa mimi hata kupiga magoti kwa mbele siogopi. Kuna mtu ananisaidia yule nikiumwa hapo? Si Yesu ndo ananisaidia. Mimi namtafuta Yesu anisaidie. Mimi natafuta maarufu nipeleke wapi? Wakati wa kukufa maarufu utanifufua. Yesu atanifufua mimi. Wewe unaogopa kutengeneza maisha, unaogopa kumlilia Bwana. Mwingine anasema nikilia nikitoka basi nitaonekana mbaya. Nenda kae mzuri vizuri jehanamu. Yaani maanisha kuutafuta uso wa Bwana, unielewa vizuri? Eti watu wanaangalia kilipistiki na hivi. Hata vitu vya kijinga. Huu mwili wenyewe yaani huu mwili nikwambie ukweli. Wauweke hapo. Siku umefariki mpeleke mama yako mtoto leo mzaa huyu hapo. Akae na siku ya kwanza. Siku ya pili.
Siku ya tatu atawafuata wale. Hivi nyinyi mnanionaje mimi? Mnaniwekea kile kitu kinanuka pale, mimi nipeleke wapi? Cheni dharau. Mama, si mtoto wako ulimzaa. Kwenda. Kama nilimzaa ndo nakaa naye na maiti inayonuka. Siku ya nne, siku ya tano watashika pua hata aliyekuzaa. Hata mume wako naye anayekutega sweetheart laki tatu laki moja. Siku ya sita anashika pua. Nakwambia hivi, naongea uongo? Sasa usiujali sana, umjali yule wa ndani, mjua anaenda mahali fulani muhimu. Tukiongea hivyo watu wengi waelewe. Mimi nataka uelewe kina kwamba kuna kitu cha kujali zaidi. Nakwambia hivi, mama anaweza kutelekeza, baba anaweza kukufukuza, mwenza anaweza kukufukuza, Yesu hakuachi. Yesu ndio rafiki wa nyakati zote, peke yake hakuachi. Kama kuna cha kumng'ang'ania, mng'ang'anie Yesu kisawasawa, atakulinda hapa mpaka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi kwa shujaa Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya! Bwana Yesu na ushukuriwe sana. Yeye ndio tumaini letu, yeye ndio rafiki. Yesu hajawahi kumsaliti mtu, ila ameamua kupokea waliosalitiwa. Ukifika hapa kanisani, wakati wa kipindi cha utulivu, pata muda kipekee na Mungu. Fanya kama hakuna mtu, unaomba Bwana, mimi ni mkosaji, nimekosa mengi, nimefanya mengi mabaya, nisaidie tu Bwana, nifundishe kukuishia, nisamehe hatia zangu. Nakosea mara nyingine hata sijui nafanyaje, ni shetani aniletee matabia mabaya, aniletee tabia za kuzimu. Bwana niondolee, nisaidie kukua katika Kristo. Kila siku nijione nakuwa, natamani kuona mkono wako Bwana. Mungu anasikia, alafu Mungu anakupenda, ndio maana anakupa nafasi ya kuishi ukiwa katika hali hiyo, sababu anakupenda na anatamani sana usimtumikie shetani, mtumikie yeye. Mwambie Baba, niondolee tamaa ya kuzimu, niondolee tamaa ya dhambi, nivute kwako Mwokozi, natamani nikuishie. Fanya hivi. Sasa usiseme kwamba ndugu anasema pale niende mbele pale nisiogope. Imesema tu kipindi cha utulivu unakuja unajileta mbele kimasifa sifa, utatoka na zero ya masifa yako. Mimi nasema umekaa kwenye benchi, umekaa popote, fanya kitu kwa kufanya nini? Kwa kumaanisha. Fanya kitu kwa kufanya nini? Abudu kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, fanya kitu kwa kuongea na Mungu kimaanisha, atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuinamishe vichwa tuombe. Mfalme Baba milele, na kushukuru kwa ajili ya wema na fadhili nyingi ulizotujalia wanadamu na watoto wako hao Bwana Mungu wetu mwema. Tulikuwa tunaenda kwenye somo fulani, lakini nimependa tuongee hatujaongea habari za nguvu za Mungu, habari za Yesu Kristo, habari za ushindi wa Kalvari. Bwana ukahuishe nafsi ya kila mmoja, ikapokee Bwana huo uvuvio wa nguvu za Yesu Kristo, huo uvuvio wa kusogelea Kalvari, uvuvio wa kukataa dhambi, uvuvio wa kumkataa shetani na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Baba tusaidie, Baba tuongoze. Tunazivunja kazi zote za giza, tukitangaza ushindi kwa kila mmoja. Wape nguvu ya maombi, wape roho ya maombi, wape nguvu ya toba, wape roho ya toba, washindie, wape nguvu ya kupenya pasipopenyeka na kuvuka. Maana imeandikwa kama kuna mito hawezi kuivuka, kama kuna milima hawezi kuipanda. Tukumbuke ya kwamba Yesu wa mbinguni amebobea katika mambo ambayo wanadamu hayawezi. Tumtwishe Yesu fadhaa zetu, atatuvusha katika namna ya ajabu, na hata tutaacha kumletea shuhuda. Asante Bwana unayetusikia, tunapokea yote katika jina la Yesu Kristo.